Mwenyezi Mungu aliwaita waamini akawaambia, qu anfusakum, toweni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu zitoweni ndani ya moto wa Jahannam. Tuweke dini yetu katika vitendo, tufanye amali njema, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anastahiki kuabudiwa. Tusimamishe swala tano, tutoe zaka, tufunge mwezi wa Ramadhani, tutoe sadakati, tuwafanyie wema wazazi wetu, tufanye vitendo vile anavyotutakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye kulingana na kitabu chake Mwenyezi Mungu na sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wake zetu, ndugu zangu, wao ni watu ambao tukiwa tunataka kurekebisha umma wa Kiislamu ni lazima tuwaweke katika mstari wa mbele katika kuwafundisha dini yao na kuwalingania warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikataa tutapata shida nyingi sana na Uislamu hautaendelea maadama wake zetu wako nyuma kwa dini yao. Na ukikosa watoto wenye watatimiza sheria ya Mwenyezi Mungu, kesho Uislamu haupo, wameshauvunja wewe mwenyewe. Ndio mnaona sasa Uislamu vile Waislamu wameharibika kiulimwengu wote. Hakuna sababu, lakini sababu ni mimi na wewe. Maadama tumekataa kurekebisha wake zetu, kuwalingania, kuwarudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaja tukafikiria kwamba dini ni yetu sisi wanaume peke yetu. Wewe ukija ukiswali, ukija darasani ukasoma dini yako, mwanamke ona haja naye, amesoma hajasoma, hiyo wewe shughuliki naye, na hali ya kuwa yeye ni mtu wa kwanza kufundisha watoto wako dini. Akiwa mama wa watoto ni mtu mzuri, akona dini lake, bila shaka atakutolea watoto wazuri. Masomo ya dini mmeyaacha, watoto mmewafundisha ya kizungu, mmekataa kuwafundisha dini. Sasa wanaenda na ule uchafu wa secular education, sababu secular education ni poison katika watoto wetu. Kwa hivyo ile poison ambayo tunawapa katika secular education ni lazima tuwape dawa la kutibu ile poison, ni dini. Qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtoto atakuwa ni daktari mzuri katika upande wa secular, atakuwa ni lawyer mzuri, atakuwa ni engineer mzuri, lakini anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu atakuwa mtoto ambaye mwenye atakusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu na wazee wangu, chungeni sana jambo ambalo linatuua linatumaliza. Kwanza wake zetu, fanyeni bidii juu yao, muwarudishe, muwarekebishe, muwafundishe dini yao, wawe wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huwezi kumchunga mke wako, mwenye anakuchungia mke wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada wewe kuweka vitendo, kufanya vile alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchunga mke wako, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.